Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hauja subscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Niko hapa nataka nikakuletee kikosi bora cha msimu wa ligi kuu NBC Premier League ambayo imetamatika hivi karibuni. Kikosi hichi nitakachoenda kukuletea ni cha wachezaji ambao walikuwa wana performance nzuri sana katika msimu huu, na hivyo tumewaunganisha na kuunda kikosi kimoja. Kama tunavyojua ligi tayari imemalizika, kilichobaki ni tuzo za TFF kwenda kwa wachezaji na ligi itakuwa imefungwa rasmi. Yanga tayari walishakabidhiwa kombe lao ambapo walimaliza katika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili alikwenda kumaliza Azam Football Club, nafasi ya tatu alimaliza Simba Sport Club na nafasi ya nne akamaliza Coastal Union. Kwa hiyo timu hizi nne zitakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa katika msimu ujao. Sasa nikakuletea kikosi hichi ambacho ndicho kikosi bora cha ligi msimu huu kikijumuisha wachezaji kutoka timu mbalimbali. Okay, wachezaji hawa watakuwa wamepangwa kutokana na takwimu zao za msimu mzima. Golini atakuwa yupo goalkeeper wa Coastal Union anayejulikana kwa jina la Ley Matampi. Matampi ndiye goalkeeper bora kwa msimu huu, na hii ni mara baada ya kumaliza akiwa na clean sheet 13 mbele ya Diarra ambaye ni goalkeeper wa Young African Sport Club. Kama tunavyojua goalkeeper bora katika ligi ya NBC Premier League anapimwa kutokana na clean sheet alizonazo, hivyo golini atakaa Ley Matampi, goalkeeper wa Coastal Union. Mabeki ambao wapo kwenye kikosi bora hichi cha msimu atakuwepo Yao Kouassi ambaye yeye ni beki wa kulia kutoka klabu ya Young African Football Club. Kigezo kilichomfanya kukaa hapo ni pamoja na kuwa na asisti zaidi ya 6 katika msimu huu, ambalo ni jambo ambalo itakuwa ni jambo la tofauti kidogo kwa baadhi ya walinzi wengine ambao wanacheza katika nafasi yake. Namba tatu atakwenda kukaa Pascal Msindo. Pascal Msindo huyu ni beki namba tatu anayekipiga katika klabu ya Azam Football Club. Beki huyu ameonyesha ubora mzuri sana katika msimu huu ukilinganisha na quality ya kikosi chake, lakini alikuwa ana performance nzuri akizuia idadi na akizuia na kupunguza idadi ya mashambulizi na magoli katika lango lao la Azam Football Club. Mabeki wakati watakwenda kumaliza Bacca pamoja na Job. Bacca kama tunavyojua anakipiga katika klabu ya Young African Sport Club. Unapozungumzia mabeki ambao wamefungwa magoli machache msimu huu, huwezi acha kumtaja Ibrahim Ahmad Bacca, kwani amekuwa muhimili mkubwa sana katika kikosi cha Young African Football Club. Pia Dickson Job naye ni miongoni mwa mabeki ambao walikuwa muhimili sana katika kikosi cha Young African Sport Club wakiwa wamefungwa magoli machache kuliko mabeki wowote NBC Premier League. Hiyo itakuwa ni safu ya mabeki ikiwa imeundwa na Yao Kouassi kutoka Yanga, Pascal Msindo kutoka Azam Football Club, Ibrahim Ahmad Bacca kutoka Yanga na Dickson Job kutoka Yanga. Tukienda katika eneo la viungo, kiungo namba 6 atakwenda kusimama Yahya Zayd, yeye anatoka katika klabu ya Azam Football Club. Ameonyesha performance kubwa sana katika kulimiliki dimba la kati ukilinganisha na quality ya kikosi cha Azam Football walichonacho, alikuwa ana performance kubwa sana, inaonyesha performance aliyokuwa anaitoa alikuwa ni performance Ya kujitumia performance yake mwenyewe ni tofauti na viungo wengine wakabaji kama Khalid Aucho au wakina Fabrice Ngoma ambao wamezungukwa na wachezaji quality ambao wanaweza pia kukaba. Ukienda kwa Azam, yeye alikuwa anacheza kwa ubora mkubwa na alikuwa anacheza hasa kwa uwezo wake, kwa sababu wachezaji wa Azam quality yao uwezo ukafananisha na wachezaji wa Simba au Yanga. Okay, baada ya hapo viungo wengine washambuliaji ambao watakwenda kukaa kwenye kikosi hichi, tutakwenda kumuona yupo Aziz Ki. Aziz Ki hatuwezi kumwacha nje ya kikosi hichi, kwani msimu huu umekuwa ni msimu mzuri sana kwake, akiwa amemaliza kama mfungaji bora mwenye magoli 21. Ameonyesha performance kubwa sana akiwa na Young African Sport Club na kuisaidia kuimaliza katika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 80. Atakwenda kuwa pamoja na Fei Toto ambaye naye ni miongoni mwa wachezaji wa kizawa ambao wameonyesha performance kubwa sana katika msimu huu wa mwaka 2023/24. Alikuwa kwenye vita pamoja na Aziz Ki, vita ya ufungaji bora, ambapo naye Fei Toto amemaliza akiwa na jumla ya magoli 19. Tunaweza kusema kwamba Fei Toto amejitahidi sana, kwani alikuwa anatumia akili na alikuwa anatumia uwezo wake binafsi, kwani wachezaji wanaomzunguka pale katika klabu ya Azam Football Club hawana ubora mkubwa sana kufananisha na wachezaji wa timu za Simba na Yanga. Tukitoka hapo tutakwenda kwenye mawinga ambapo tutakwenda kumweka Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni miongoni mwa mawinga wachache walioibukia katika msimu huu na kuonyesha performance kubwa. Amewapiku baadhi ya mawinga kama wakina Kibu Dennis na Saido Ntibazonkiza na kuweza kukaa katika nafasi hiyo. Pia Maxi Nzengeli ana magoli zaidi ya 9 katika ligi kuu msimu huu. Tukienda katika winga ya kulia atakwenda kusimama Mudathiri Yahaya. Mudathiri Yahaya kiasili ni kiungo mkabaji, lakini kutokana na kosi hichi tunaweza tukamweka kama winga wa kulia, kwani amekuwa na mchango mkubwa sana katika kikosi cha Young African Sport Club akiwa anaifungia Yanga magoli muhimu na kwenye mechi muhimu sana. Tukiangalia ameisaidia Yanga kupata ushindi kwenye mechi takribani 6 za muhimu kweli, akiwa anafunga magoli na kuweza kuivusha Yanga katika hatua moja kwenda nyingine na kuweza kuhakikisha Yanga wanaondoka na pointi 3 katika baadhi ya mechi. Mudathiri Yahya naye ana magoli zaidi ya 6 ya ligi kuu NBC Premier League msimu huu. Baada ya hapo tutakwenda katika mshambuliaji, yaani striker namba 9. Hapa atakwenda kukaa Waziri Junior Shentembo. Huyu ni striker wa KMC Football Club. Tunaweza kusema msimu huu ulikuwa ni msimu bora sana kwa Waziri Junior Mahana. Ni miongoni mwa striker wa Kitanzania ambao wamefunga magoli zaidi ya 10 na kuna striker mwingine yoyote Tanzania ambaye ameweza kufikisha magoli 10 msimu huu. Hivyo basi Waziri Junior ni striker pekee ambaye atakwenda kukaa katika kikosi hichi bora cha msimu wa ligi ya 2023 2024. Waziri Junior amewapita mastreka wengine wakubwa kama wakina Joseph Guede, Kenneth Musonda na kina Michael Koblan pamoja na Jobe. Waziri Junior ameonyesha performance kubwa kuanzia mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu. Hivyo striker bora kabisa katika mashindano msimu huu ni Waziri Junior. Baada ya kukamilika kwa kikosi hichi, tunasema kwamba kikosi hichi kitasimamiwa na kocha bora, ambaye kocha bora wa msimu huu ni Miguel Gamondi. Kikosi hichi kimepangwa kwa formation ya 4141. Hivyo basi tumesema golini atakaa Ley Matampi, mabeki watakuwa Yao Kouassi, Pascal Msindo, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Katika viungo wakabaji tutakwenda kumuona Yahaya Zaidi akiwa kama kiungo mkabaji namba 6. Viungo washambuliaji atakwenda kuwa Aziz Ki pamoja na Faisal Salum Fei Toto.
Mawinga tumemweka Mudathir Yahya pamoja na Max Nzengeli, na striker namba 9 tumemweka Waziri Junior. Hicho ndicho kikosi bora cha kwanza cha msimu ulioisha, msimu wa 2023 2024. Kama unaona kikosi hichi akijakaa sawa, tuandikie hapo kwenye komenti kikosi chako unachozani ndicho kikosi bora cha msimu wa 2023 2024. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.